Kutokana na maradhi ambayo tuko nayo. Tusisahau kumwomba Allah tabaraka wa taala, tukithirishe dua, tumuombe Allah atuondolee matatizo haya na maradhi haya kwa mwezi huu wa Ramadhan, kwa kuwa dua zetu zinajibiwa na Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Allah lailan wa nahara, tukitaraji kwamba Allah tabaraka wa taala atatujibu dua zetu, hasa tukiwa katika sujud, katika ibadat. Mtu aombe dua tena awe na yaqini ya kujibiwa dua lake. Faqaminun an yustajaba lakum, kuweni na yaqini ya kujibiwa zile dua zenu ambazo kwamba munaziomba kwa Allah tabaraka wa taala. Nasiha ya mwisho, kuzingatia yale ambayo yanatolewa na wataalamu wa afya, kunawa mikono, kuchukua tahadhari na mengineyo ambayo yanaelezwa, tuyafuate hayo. Inawezekana ikawa ni sababu kwa Allah tabaraka wa